Dee na Young Killer of course ni wasanii wote ambao nafanya nao kazi mara nyingi, lakini hizo taarifa zinazoenea mtaani kwamba wamezinguana, mimi naona sio za ukweli, kwa sababu sijawahi kuzishuhudia. Lakini by the time naona tu wanaongea peace, kila mtu anafanya kazi zake kwa wakati wake na kila mtu ana ratiba zake, kwa sababu mara nyingi kazi zao mimi ndo nafanya, so sijawahi kushuhudia kitu kama hicho. Ya hizo ni taarifa za uongo, kwa sababu Young Killer ana time yake anakuja kufanya kazi, Dee pia na yeye ana time yake, na ni washikaji kwa sababu washawahi kufanya nyimbo huko before, washawahi kuaga kundi sijui nini. Kwa hiyo sijawahi kuona wakileteana kwele yoyote. Mara nyingi kwa sababu Young Dee huwaga anakuwa naye mara nyingi Young Killer huwa anatukuta, na akifika anasalimiana, wanapiga story kama kawaida, yani kama watu wengine. Sijawahi kuona kwele yoyote ambao wanaleteana. Wakifika wanapiga story tu kama kawaida. So hizo ni story labda zimetokana labda kutokana na watu wanavyoiona labda game ya nje. Nje ya mchezo unajua ukiwa watu wanajaji vitu vingi, lakini sijawahi kuona hicho kitu. Ni watu ambao yani wako peace kabisa. Kitu kinachokuja nadhani kitakuwa hatari zaidi ya Bongo Bahati Mbaya kwa imani yangu, na tunaomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo, kwa sababu tumepambana kupata kazi kubwa tena, kwa sababu product ziko nyingi, lakini issue inakuja ni kwamba kuchagua nyimbo gani itoke, lakini mpaka saizi tumeshapata choice kwamba nyimbo gani inafuata. So stay tuned tu, video na audio itaanguka muda wowote kuanzia hivi sasa. Hatutaki kulaza damu. Kulisema hilo ni mapema, kwa sababu tunachohitaji kwanza kumweka Young Dee katika level sio hiyo tu ambayo unaiona. Tunajua yuko vizuri, lakini tunahitaji kumweka vizuri zaidi na zaidi na zaidi, ikiwezekana zaidi ya hata waliokuwa zaidi. Kwa hiyo bado tuna muda mwingi wa kupambana, kwa sababu sisi tunachohitaji movement yetu ni mtu, sio tu kupiga show hizi za milioni 2, milioni 3 kwamba ajulikane kama msanii. Afanye vitu vikubwa ambavyo hata jamii yenyewe inaweza ikawa, yani anaweza kawa mfano bora kwenye jamii kutokana labda na kazi yake na vitu kama hivyo. So tunachohitaji ni kudili na jamii yote kufahamu Young Dee anafanya nini na nini kinafuata kuhusiana na maisha yake, yaani afuatiliwe kama wanavyofuatiliwa labda watu wengine ambao wamevuka boda. Lakini kitu kikubwa sisi tunaamini tu katika kazi, so hatuwezi kumsaini msanii mwingine sasa hivi. Acha tupige kazi kwanza za Dee zifike pale ambapo sisi tunaona kweli hapa amefika, afu huyo mwingine atafuata.